Huku taifa la Kenya linapoendelea kujiandaa kukabiliana na ugonjwa wa MPOX hapa nchini, Wizara ya Afya imehakikishia umma kwamba hali ya MPOX imedhibitiwa nchini na kuwa hakuna haja ya kuwa na hofu. Akizungumza katika kanisa la ACK eneo la Kutus, kaunti ya Kirinyaga, katibu wa kudumu katika wizara hiyo Mary Muthoni ametoa wito kwa Wakenya kuendelea kujilinda ili kudhibiti msambao wa ugonjwa huo wa MPOX. Muthoni amesisitiza umuhimu wa kuepuka kusafiri katika nchi na kaunti ambazo zina maambukizi ya ugonjwa huu. Aidha, amewahimiza viongozi wa makanisa kusaidiana na Wizara ya Afya katika uhamasishaji wa umma kuhusu umuhimu wa kujikinga na mambo mengine yanayohusu afya bora.
Two who already have been treated and discharged. We still have the three who are in hospital, and we are looking forward to see them healed and go back to their families. We have enhanced our surveillance and screening at the ports of entry. And that is why that's what we have done to ensure that the spread of this disease does not get to move so quickly. We are also advising people that it is important to protect yourself, stay away from somebody who has signs and symptoms of MPOX, ensure you do not share clothes or items like bathing towels. Ensure you are able to clean your hands and keep yourself clean at all times. And should you have unnecessary travel to countries that have high prevalence or that have more of MPOX, it is important to reduce the travels.
Akiangazia mpango wa Epuka Uchafu, amesema kuwa kampeni hiyo ingali yaendelea na kuwa Wizara ya Afya itakuwa ikitembea kutoka kaunti hadi kaunti kuelimisha watu jinsi ya kutunza usafi wa kibinafsi.
Our Epuka Uchafu campaign is ongoing. We will be going from county to county, ensuring that we are training people, educating people on how to make good use of our personal hygiene, cleaning of hands with soap and water, our environmental hygiene, not limited to planting of trees and cleaning of our environment, especially our household, and equally water and sanitation.
Askofu Joseph Karimi Kibuswa wa Dayosisi ya ACK Kirinyaga kwa upande wake amehimiza umma kujikinga dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa MPOX, ambapo ameahidi ushirikiano wa kanisa katika kuhakikisha hilo limetendeka.
Sisi kama kanisa tunasema health inaanza na sisi, na sisi hatutaki kuwa na Wakristo ambao ni wagonjwa. Tunataka Wakristo wawe ni watu ambao wako na afya. Kwa kanisa tangu mwanzo imekuwa ikishiriki kwa kuhakikisha kwamba watu wanaelewa mambo ya afya. Chunga tu na mtu achunge mwenzake. Ukiona symptoms, saidia huyo mtu ndiposa aende kuenda hospitali, ndiposa aweze kutibiwa na kuangaliwa na wale ambao wako na ujuzi ambao unafaa.
Immaculate Karimi, Undugu TV.